Na tumeokota pia zile cartridges za live bullets tuko nazo. Hii yote tutapeleka kwa IPOA. Tuna condemn na tunataka watu wawe na decorum na watu wajitokeze wafanye maandamano. Hatupingi maandamano. Maandamano kama ni amani ni amani, lakini swala ya kuchochea vijana na kuwaumiza hatutakubaliana nayo, na hatujasahau bado tuna document hizi issues na tutapeleka polisi kotini. Trust me. Kulikuwa na inaction the other time, na this time round wameona kuwa wamekuwa sasa wameshindwa na kazi yao, wanataka sababu, wameanza kupiga vijana na kuumiza vijana. Na ukiona properties zimeharibiwa, hatudhani kama ni mtu mwingine, ni hawa state agents wamehusika pakubwa kwa kuharibu hizi properties za watu na kuumiza watu. Lakini leo Mombasa imekuwa peaceful mpaka polisi walipoingia kutumia nguvu nyingi, ndio maana hizi ekaeka na watu wamefunga maduka, wanahofia usalama wao. Hii yote ni kwa sababu ya polisi. Polisi wangeacha vijana waandamane, wakifika jioni watu warudi nyumbani, kesho wakirudi tena, ni kazi yao kuprotect watu wakiandamana kwa amani. That's all.
Nataka kusema hivi. Kwa majina mimi naitwa Bradley Ouna na mimi ni mwanaharakati na nimekuwa kwa maandamano kuanzia kianza mpaka sasa vile alivyofika sasa. Watu wamekuwa kwa peaceful, amani ilikuwa imetanda, watu wanaimba nyimbo za kizalendo wakisema rais umevunja baraza la mawaziri. Pia kuna zile state agency na state corporation zimejaa na ukabila na watu wako na ufisadi. Hiko ndo kilikuwa kilio. Tukifika pale Sabasaba karibu na Sega, risasi ndio hii. Risasi ndio hii. Mnaiona hii. Mtu amepigwa risasi na polisi, mtu ambaye alikuwa ana ukimya, anaimba tu mambo yake ya uzalendo na kusisitiza serikali ifute wafisadi na watu waliokuwa na tashwishi zao za uongozi ambao hawafai kuwa viongozi, hawana elimu ya kutosha na wameandikwa kwa sababu ya kujuana. Hapa tunapigana na ufisadi, tunapigana na ukabila na ni kwa amani. Maandamano yamekuwa kwa amani. Polisi bwana, sijui ni OCPD, sijui ni county commander, amekuja akashukisha askari kwa lori akawaambia shukeni, anzeni kupiga watu. Hii ni live bullet, hii sio tear gas ama wale wanajua. Hii ni ile cartridge, risasi inakuaga hapa hivi, inachomoka na sasa imeumiza mtu, sijui kama ni mzima ama amekufa. Tunaambia serikali IPOA na wale wote wanaweza toka kutusaidia kuwa maandamano yamekuwa amani. Polisi ndio wamechochea na wale vibaraka wametumwa na hata pia hatukuona vibaraka, ni kwa ni polisi hawakuwa maandamano yaendelee. Hakuna mtu amekuwa na fujo, ni fujo imefanywa na polisi. So we are asking the new acting inspector general, na kuona pia umeanza on a wrong footing. Wale polisi hawangefanya hivyo kama order ingetoka mahali. Kwa hivyo acting inspector general, you are also on notice. Usifikiri Koome alienda tu hivi hivi. Tunakuona kwa hii ni instruction yako, hii ni bunduki, risasi hii. Tunasema wacha watu wafanye haki zao za kikatiba za kufanya maandamano. Asanteni.
Na tena tunaongeza wana immune wao polisi waki